Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana, ile track ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu, ngoma kati ya Harmonize na Chris Brown, ni kwamba ngoma ile bwana tayari imeishavuja, na sio kwamba eti imevuja jana au juzi, hapana. Hii ngoma bwana tulishaisikia, kwa watu ambao tunafuatilia hivi vitu tulishaisikia tokea mwaka jana. Umeona, tokea mwaka jana tulishapataga hii habari kwamba Harmonize bwana amefanya kazi na Chris Brown. Yani this is out of nowhere. Umeona, yani hatujui hata imekuwaje kuwaje, hatujui jinsi gani huyu jamaa amepata hii channel. Hebu sikiliza chuma hiki hapa, hebu pata kwanza kionjo ambacho Harmonize alikivujisha kati ya track yake yeye na Chris Brown. Yani hii ni collab ya Harmonize na Chris Brown. Hebu sikiliza kwanza alafu ya hii ni pure R&B. Yani ukisikia pure R&B ndo hii hapa ambayo anaimba Chris Brown, na this time around ameimba na Harmonize, na humu ndani ni Kiingereza mwanzo mwisho, na amegonga yai, umepasua yai, yani ni ungenge mwanzo mwisho. Yeah, nadhani mpaka hapo utakuwa umeshaelewa na umeshaanza kupata idea kwamba kweli Chris Brown bwana yupo katika track ambayo Harmonize amefanya naye. Yani kuna collab kati ya Harmonize na Chris Brown. Sasa nataka nikusikilizishe hapa, wakati Chris Brown anaimba kuna back vocal ambayo amekuja kuingiza Harmonize nyuma yake. Hebu sikiliza. Kuna sauti fulani hivi kwa nyuma hapo utasikia Harmonize akiwa anaingiza back vocal, yani ndo alikuwa anaingia sasa na yeye pia na mistari yake. Hii ni verse ambayo alikuwa sasa anakuja Harmonize. Msikize hapa Chris Brown, alafu kwa nyuma utasikia sauti ya Harmonize. Umeona kuna harmony ambazo zinapigwa nyuma ya sauti hii hapa ya mbele ambayo ni ya Chris Brown. So hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba Harmonize bwana yupo ndani ya hii jam.
Baby, you take me to the place I've never been before. Anything you want, baby, give me more. Six round that. Can you give it a six round that?
Unaona balaa hilo eh? Yaani sio poa mzee, sio poa kabisa. Bwana, hii ni moja kati ya track ambayo itakuja kusumbua sana hapa Tanzania. Ni kitu ambacho of course tunafahamu kwamba kuna wasanii wengi sana kutoka Afrika akiwemo Davido, Wizkid na wengine kibao wamesha kufanya kazi na Chris Brown. Sorry kwa upande wa Wizkid. Umeona, lakini Davido alisha kufanya kazi na Chris Brown na Blow My Mind ni moja kati ya track kali sana. Wizkid naye pia alishawahi kufanya naye kazi kama Shabba Ranks na vitu vingine kama hivyo. Ni track kali. So obviously ni kwamba huyu jamaa Chris Brown akifanyaga kazi na Waafrika huaga zinakuaga moto kupitiliza, yani ni moto wa kuotea mbali. Sasa this time around bwana amekutana na kijana kutoka wa Kimakonde, kijana kutoka Mtwara Tanzania. Amefanya vitu, nadhani unasikia hapo, you give me things I never, you take me places I never been before. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Harmonize katika track ambayo amefanya na mtu mzima CB, namzungumzia Chris Brown, Chris Breezy. Kwa hiyo mpaka hapo sasa utakuwa umeshaelewa kwamba kwenye chorus bwana amesimama Chris Brown, lakini kuna sehemu ambapo pia Harmonize naye pia anaingiza vitu vyake. So kuna verse huyo ni Chris Brown bwana, lakini kuna verse ambazo anakuja kuziingiza mtu mzima Konde Boy, ambapo kiukweli kwa uwezo ambao yuko nao Konde Boy bwana, tunaweza tutauona humu katika hii track. Tunajua kwamba Chris Brown ni msanii wa muda mrefu na amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Huyu jamaa yupo tokea sisi tuko form 1. Tokea tuko darasa la 7. Chris Brown anafanya poa na mpaka leo hii akifanya show watu wanajaa, japokuwa ameshafanya mistake nyingi sana ambazo zilishawahi kufanya watu wakaanza kumchukia kama vile kupigana na Rihanna na vitu vingine kama hivyo, lakini still Chris Brown amekuwa na fan base moja ambayo iko very loyal, yani ana fan base nzito kweli kweli, watu wanamsupport to the maximum. Mambo hayo. Sikiliza hapo sasa Harmonize anavyoingia bwana katika mambo ya R&B za Chris Brown kutoka Marekani. Sikiliza Harmonize the way anavyoingia katika hiyo jam.
Take me to the place I've never been before. Anything you want, baby, give me more. Six round that.
So hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo imetrend sana huko mitandaoni na page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hii habari kubwa nzito na nzuri katika game ya Bongo Flava kwa ujumla, lakini pia vile vile ni habari ambayo iko very positive. Ni kama sherehe hivi kwa mashabiki wa mtu mzima Harmonize. Na lakini sherehe hii bwana itakuwa ni kilele cha sherehe pale tu ambapo Harmonize ataamua kuidrop hii track kama ilivyo kwenda kwa mashabiki zake. So hii itakuwa ni ngoma ambazo hii bwana itakuja kuwa ni ngoma ya mapinduzi ya game la mziki wa Tanzania, yani Bongo Flava na hata Kiafrika nzima. Yani huyu jamaa akitoa hii ngoma bwana, itakuwa ni kama lile kombola ambalo limesha kupigwaga kule China kule kama sikosei, lile dude bwana linaweza ndo ikawa hili goma. Aha, hii ni subunyo kweli kweli. So huyu jamaa bwana ameandika kwamba kuna mtu hapa ameposti hiyo, lakini hapa Harmonize mwenyewe wakati anaposti hiki kionjo cha huu wimbo aliandika kwamba song, anasema kwamba aliandika kwamba song of my favorite coming soon. Unaona? Overseas. Yani overseas it means kwamba ni kutoka mamtoni babake. Alafu akasema kwamba this is going to change your life, this is the one song with your boy Otea, ni nani nimefanya naye. So huo ni ujumbe ambao alipost Harmonize kipindi anavujisha hiki kionjo cha huu wimbo ambao inasemekana bwana humu ndani katika hii joint ni kwamba Chris Brown yupo humu ndani. Sasa watu wengi sana wa kibongo, wabongo hapa wengi sana kiukweli sasa hivi wameanza kutembea vifua mbele. Wabongo wengi sana ambao ni mashabiki wa Harmonize wameanza kutembea vifua mbele baada ya Harmonize kuposti hiyo video akiwa anafanya baada ya Harmonize baada ya hiki kionjo kuvuja. Lakini pia vile vile ukizingatia ni kwamba bwana sasa hivi hapa ni kwamba Harmonize bwana ameshabadilisha profile picha ya akaunti yake ya Instagram, ameweka picha ya Chris Brown. Unaona kitu ambacho pia kinapelekea au kinaashiria kabisa kwamba hii track ya kwake yeye na Chris Brown inaweza ikatoka muda wowote ule kuanzia sasa hivi. Lakini sasa na wewe pia ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza? Harmonize ndio hivyo tena, ameshaanza kuachia kufanya kama vionjo, ameanza kutease kwamba anataka kuachia huo mua kati yake yeye na Chris Brown. Sasa ukiwa kama mdau unahisi kwamba hii ngoma itabadilisha kweli maisha au itabadilisha career nzima ya mtu mzima Harmonize Konde Boy, au unahisi kwamba mambo yatakuwaje? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.